Mtazamaji, tukiachana na hayo tuelekee kule Baringo ambapo Raila Odinga, kiongozi wa Azimio One Kenya, na kikosi chake wanazuru maeneo hayo kwa ajili ya kampeni zao, ambapo mwenzangu Ken Ruto amekuwa akituarifu kwamba kumekuwa na mtafaruku kidogo, lakini hebu naelekea sasa kule tusikie wanasemaje Ruto na hali namna gani, mtazamaji. Naam, bila shaka mtazamaji, hivyo ndivyo hali ilivyo katika maeneo hayo ya Baringo ambapo Raila Odinga na kikosi chake cha Azimio One Kenya wanazuru maeneo hayo. Mtazamaji, kwa habari yako tu ni kwamba Ken Ruto ni mwanahabari wetu, wala sio William Ruto kama pengine unavyoweza kuwa unafikiria. Anafuatilia taarifa hii, bila shaka atakuwa anatufahamisha kwa kina zaidi kuhusiana na hafla yenyewe, kuhusiana na ziara hii ya Raila Odinga na kikosi cha Azimio One Kenya. Bila shaka hapo baadaye atakuwa anatufahamisha kina zaidi. Kuna mtafaruku kidogo, lakini hivyo ndivyo hali ilivyo, ndio siasa, wakati ambapo tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu. Imesalia siku chache kufika kwenye uchaguzi mkuu, mtazamaji, siku 20 peke yake ili tuweze kuelekea katika uchaguzi mkuu, uchaguzi wa Agosti 9. Haya ni baadhi ya mambo ambayo tunayafuatilia. Kumbuka vile vile kama tulivyokuarifu ni kwamba Martha Karua ambaye ni mgombea mwenza katika muungano wa Azimio One Kenya yuko katika maeneo ya Mlima Kenya kule katika kaunti ya Nyeri. Atakuwa anaelekea katika maeneo bunge kadhaa ambapo basi wanahabari wenza Margaret Kimathi anafuatilia hiyo taarifa hapo baadaye atakuwa anatufahamisha kwa kina zaidi, wakati ambapo William Ruto yuko pwani ya Kenya. Nuru.